Diamond ameendelea tena kutikisa barani Afrika. Diamond kupitia mziki wake amekuwa ni msanii ambaye anaitangaza kwa uzuri sana Tanzania kutokana na mziki wake. Wasanii sasa hivi wa Tanzania kusikia na show kubwa sehemu fulani imekuwa ni jambo la kawaida sana. Tumeshuhudia Harmonize alikuwa kule nchini Kenya, alifanya vizuri sana. Tumeshuhudia wasanii kama Rayvanny akiwa na Maluma ana perform na kutembea nchi tofauti tofauti kubwa zile ambazo tunaamini wao wako sehemu kubwa katika hatua ya mziki na kiujumla. Hasa msanii Diamond sasa hivi tunafahamu yuko na tour yake ya EP yake ambayo ni First of All 4, na yuko barani Afrika katika nchi ya Ivory Coast, na ameenda kule kwa ajili ya kuperform show yake, na kusema kweli amepata love kubwa sana ambayo watu wengi kama mashabiki zake wamekuwa so excited. Na ukitazama kuna shabiki mmoja ambaye Diamond akiwa kwenye press kwa maana ya mkutano na waandishi wa habari, kuna shabiki ambaye alijitokeza na akadai kwamba ametokea sehemu ya mbali sana, kwa maana ya kilomita kadhaa ambazo tuseme kama kwa Tanzania unasema labda mtu katoka labda zake labda Dodoma kule afu anakuja Dar es Salaam kuja kumuona msanii Diamond. Na jamaa alionekana akiingia kwa staili ya kupiga magoti hapa wakati Diamond anaendelea na press yake na waandishi wa habari. Jamaa alikuja pale akampa zawadi Diamond kwa maana ya picha, na akampa pale zawadi ambayo alikuwa amemwandalia Diamond, na akampa Diamond, naye alifurahi sana na akaweza kukumbatiana naye na kuonesha love ambayo jamaa kwamba yo, ina maana muziki wetu umekuwa. Ukiangalia msanii kama Diamond kupewa love kama ile na kwa nchi ya watu ambao waongei lugha ya Kiswahili, unaweza uka imagine kwa namna gani ambavyo muziki wa Tanzania sasa hivi unaanza kukua na umekuwa kwa kiasi gani. Tunafahamu Diamond kwa sasa hivi anaendelea na hatua yake kwa maana ya 4 ambayo yeye mwenyewe ameshaiweka ratiba yake pale, na yupo kwenye nchi za watu kwa maana hapa barani Afrika. Unaweza uka drop comment yako ukasema, ukazungumzia hii kitu ambayo Diamond ameweza kupewa kwa maana ya respect ama heshima kubwa sana kwenye nchi ya watu. Tunafahamu kwa lugha ambazo, kwa nchi ambazo haziongei lugha ya Kiswahili na mziki wetu ambao tunatumia Kiswahili, ukuta love kubwa kama ile ya mashabiki, unajaribu kuimagine Bongo Flava ni wapi ambapo imefikia kwa sasa hivi. Unaweza ka drop comment yako kupitia account yetu ya Instagram, tunatumia kama Kasi Media TZ. Ondoka na hapo YouTube, hakikisha umesubscribe na kushare na kucomment. Tunatumia kama Kasi Media. Jina langu naitwa Vigalax 96 na kazi yangu mimi ni kusogezea stories zote kale ambazo zinatokea kupitia pande zote zile, iwe ni Instagram, Facebook, Twitter, wasanii ambao nawapenda kokote kule, kazi yetu ni kukusogezea. Tunachotakiwa sasa hivi wewe ni kuwa umeconnect na mitandao yetu ya kijamii ili uendelee kupata story kama hizi hapa, au sio? Mimi na sign out, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.